Lakini pia tunajifunza kwa haya yote yaliyotokea juu ya vitimbi na hila za Mayahudi wana wa Israeli, kwamba ni watu wanaishi kwa khiana, sawa, wanaishi kwa hila na hadaa na vitimbi, si watu wa kweli, ni watu wenye chuki. Kwa nini tupeleke kwa Bani Israeli mambo haya? Kwa sababu hawa ndio wazee wao. Naeleza hapa mara kwa mara kwamba Israeli ndio jina lake ni Yaqub. Nabiullah Yaqub ndio anaitwa Israeli. Ukisema Banu Israila, watoto wa Israeli, watoto wa Yaqub, watoto wa Yaqubu ni hawa 12 tumewataja, kina Naftal, kina Dani, kina Gad, kina Binyamin, Lawi, Yahudha, Yusuf, watoto 12 wa Nabiullah Yaqub. Rabilon katika watoto wa Nabiullah Yaqub. Kwa hiyo wale ndio wamezaa hivi vizazi vikatoka kwa watoto na mataifa 12 ya Bani Israila. Tabia yao hii waliendelea nayo, pamoja na kwamba walipatikana kwa wao watu wema, watu wazuri, mitume. Walipatikana mitume wengi tu, lakini pia waliwaua mitume, wakawaua watu wema. Na Qur'ani imeeleza habari zao. Ni umma wenye una taabu, vigeugeu, hawajui kutunza ahadi na mikataba. Utapatana naye hapa sasa hivi, kesho kashabadilika. Taabu yote ya huu ulimwengu leo ni kwa sababu ya khiana za Mayahudi na uovu wao. Wakati umekwenda sana, lakini ningewazungumza Mayahudi leo. Hizi faida zote mtazisahau hizi nikizungumza kidogo kuhusu Mayahudi. Nasema tuzungumze kidogo tu. Mazungumzo haya, mazungumzo yao sio kidogo. Utaona ukizungumza si kidogo, utazungumzaje kidogo? Wazungumza Mayahudi alafu kidogo. Huwezi kuwazungumza Mayahudi alafu ikawa kidogo. Lakini chimbuko la Mayahudi ni Yahudi, yatokana na Yahudha, mtoto wa Israeli. Katika watoto wake 12 kuna mmoja tu Yahudha, sio? Kwa neno Yahudi nasema asili yake ilikuwa ni dhali, lakini kwa kathra ya istimali ikatumika dali, Yahud, lakini asili yao ni Yahudh, kwa maana ni uzao wa Yahudha. Amenasibishwa na yeye, labda pengine taifa lake lilikuwa kubwa zaidi kuliko wenzao, kuliko wenzake, wallahu a'lam. Lakini asili yao wametoka katika ardhi ya Palestine, kwa sababu ni uzao wa Yaqub mwana wa Ishaq mwana wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Walihamia Misri kwenye tukio hili baada ya Yusuf kwenda kuuzwa Misri, akaishi alivyoishi kama tulivyoona katika sura hii, surati Yusuf, tukio lake lilivyoelezwa mpaka dakika ya mwisho aliposema kuambia ndugu zake, idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basira, alafu waatuni biahlikum ajma'in. Ibara hii, statement hii sio ya mwisho hapa, njooni na familia yenu yote. Ndipo wana wa Israeli akiwemo Nabiullahi Yaqub na familia yake sasa wakahama kutoka kwenye ardhi ya ahadi Palestina, pamoja na kwamba ilikuwa ndio ardhi anayoipenda, lakini shauku ya kukutana na mwanawe ikamuhamisha, akatoka katika ardhi ya Palestina akaenda Misri. Bani Israila wakakaa Misri wakiwa ni mabwana wakubwa kabisa, kwa sababu ya Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam amekuwa ni mheshimiwa pale, ni mtu mkubwa. Wakazaana familia watu 76 inasemekana kwa baadhi ya kauli mufassirin. Familia ya watu 76 ikaondoka, ikavuka Sinai ikaingia Misri, wakakaa hapo. Miaka ikaenda mingi sana, si miaka michache, miaka mingi sana. Ndipo mataifa ya Bani Israila yalipoendelea kuzaana hapo, Yakakuwa, yakaendelea, yakaendelea mpaka ilipokuja zama za mafarao. Wao wako Misri, na mafarao asili yao wale Makipti wenyewe, wale wa Misri wa asili, Makopti. Kwa wakaishi pale mpaka ilipokuja zama za Ramsesi Thani, Firauna wa Musa. Kwa hiyo Musa naye akazaliwa katika mitume wa Bani Israeli, alizaliwa Misri na kalelewa nyumbani kwa Firauni kama ilivyoelezwa katika sura, katika Qur'ani, katika Shuara, katika Al-Qasas na sura nyingine. Lakini Bani Israeli walikuwa wengi na walikuwa wakitumikishwa sasa katika zama za Farao zile, wakawa wamefanywa watumwa, wanatumikishwa kazi ngumu, wanaadhibiwa. Umeelewa? Wakapata madhila mengi pale, mengi mengi mengi, wakadhalilishwa na mafarao. Habari zao zimeelezwa mpaka bwana alipofika Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka wana wa Israeli watolewe, wavukishwe kwenye bahari, waende kwenye ardhi ya ahadi tena. Musa alayhi salatu wassalam akawatoa wana wa Israeli. Allah anasema wajawazna bi bani Israila al-bahr, tukawavusha wana wa Israeli baharini, tuliwavusha. Sawa, baada ya muujiza mkubwa kutokea. Firaun alikuwa anawafuata, aliposikia Musa na watu wake wanahama. Hii ni story ndefu na katisha katisha, na Qur'ani imeeleza. Sikia Firaun alipata habari kwamba Musa anatoroka na jeshi la wana wa Israeli ndani ya usiku ule, wanakimbia. Wako wapi? Wako upande wa baharini. Akawafuata na jeshi lake. Wale wakumesimama baharini wasikia mungurumo mafarasi usiku, jamaa wanakuja huko. Wale watu wa Musa wakamwambia Musa, inna lamudrakun, tushakamatwa sisi, tutakwenda wapi sisi? Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam kwa yakini kabisa akasema, kalla, hapana, sio hivyo, hawezi kutukamata. Inna ma'i rabbi sayahdin, Mola wangu yupo pamoja na mimi, mimi pamoja nami yuko Mola wangu, atanipa mwongozo tu, tutatoka tu hapa. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam, anidrib bi'asaka al-bahr, piga bahari, ipige fimbo yako kwenye bahari. Famfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-'azim, bahari ikapasuka, kila njia ikawa ni kama jabali kubwa kabisa, kila upande. Wasema maji yaliganda kama jabali. Wana Israeli wakavuka. Hao zao ni muujiza mkuu wa bahari haije kufanyika hivi, lakini ilifanyika kwa wakati huo. Firaun aliona kama ni mambo ya kitoto hivi. Alipokuja pale, wamepita hapa, twendeni. Lakini bahari nani kaigandisha hivi? Wewe si ndio Mungu wadai? Sasa nani wewe si siku bahari waijua ina maji na mawimbi? Mbona umeona tu mambo ya watu yametengenezwa, wewe waingia tu. Haya mambo haya sio yako. Wale washavuka, akaingia katika, akajitia baharini na yeye. Maskini hajui kuogelea, hajui chochote. Kaingia katikati huko, maji yakarudi kama ilivyokuwa. Akanywa pipa zake za kutosha, akaghariki yeye na watu wake wa mwanzo na wa mwisho wao. Alyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Kwa akaopolewa akatupwa ufukweni. Waisraeli hao ndio zao. Pamepita mambo mengi. Sio jambo dogo na story sio fupi. Lakini wana wa Israeli wana vituko vingi walivyovifanya. Ndio hivyo bwana. Najua hamtaki maelezo haya, sio haya mnayotaka. Mnataka asili ya Bani Israeli. Ndio hao Bani Israeli, asili yao kwa hivyo. Wao wasani wafuasi wamepewa kitabu Taurat. Wameletewa Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Taurati ni kitabu kimekuja kwao. Na si Musa tu, akaletwa na mitume chungu nzima. Maana Harun alikufa kabla, alafu Musa akaja akafariki tena baada ya pale wakati wa Tihi. Sio? Wakati wa kitangatanga katika dunia Musa alayhi salatu wasalam akafariki. Hawajaingia katika ardhi takatifu mukaddasa. Allah subhanahu wa ta'ala akamteua mtume mwingine Yusha bin Nun, akawa ni nabii wa Bani Israila baada ya Musa. Yeye ndio alipigana. Hadithi imekuja pia, Walipigana kuikomboa nchi ya Palestine, al-ardh al-muqaddasa, mpaka imefika wakati wa jioni, jua halijazama, litaka kuzama, bado ushindi hujapatikana. Allah akalizuia jua siku hiyo, halikuzama. Katika muujiza walipata Bani Israila. Vita vikaendelea mpaka walipoifungua Baitul Maqdis kupitia Joshua mwana wa Nuni, mtume wa Bani Israila baada ya Musa. Wakaichukua ardhi ile, wakaingia kwa salama kabisa. Ikawa ile ni kwa sababu Bani Israili wameishi Palestina kwenye vipindi kama vitatu. Kuna ahdu kesho inshallah, lakini muda unaenda, alafu maneno yanakuwa mengi, lakini tutakuja kueleza. Nyinyi mtaka habari hizi hivi vita nitavieleza pia inshallah. Hakuna chochote mnachokitaka kwamba Bani Israili, Mayahudi ilikuwaje, mnataka kujua vita vipi, mbona Waarabu, nitaeleza kesho inshallah. Historia ya wanadamu baada ya gharqa ya Nuh. Swali zuri. Mara nyingi mimi naeleza hapa kuhusu masala ya vizazi. Ulama wa tarikhi karibu wameafikiana katika hilo, pamoja na kwamba hakuna nasun sarih ya kueleza asili na matabaka, na wala si vibaya, kwa sababu mengi yanaelezwa kutoka kwa Bani Israili kwamba asili ya wanadamu baada ya gharika kuu yatoka kwa watu watatu: Ham, Sam na Ham na Yafith. Na hii ni darasa ndefu sana. Hawa ni watoto wa Nuh. Mmoja akiitwa Sam. Sam wengine wanamuita Shem. Kwenye vitabu huko, kwenye Biblia wapi utakuta Shem ndio Sam. Yeye ndiye baba wa Waarabu na Mayahudi. Kwa sababu Mayahudi uzao wao na Waarabu umetoka pamoja, ni ndugu. Sawa? Ndugu vipi? Kwa sababu Ibrahim amezaa watoto wawili, Ishaq, yani Ismail ambaye mamake ni Mkibt. Ismail mamake ni Mkibt, lakini babake ni Ibrahim. Mamake tu nani Ismail? Mamake ni Hajar ambaye alikuwa ni suria wake, mjakazi wake, ndio mamake Ismail. Alikuwa ni Mkibt, Mwafrika wa Misri. Unafahamu? Ishaq mama yake ni Sara, aliyetokana ni mke wake, sasa kutokana huko na Nabiullah Ibrahim. Sasa Ishaq ndio kamzaa Yaqub ambaye ndio Israil. Ismaili katika uzao wake ndio kuna Adnani mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wote hawa wanatoka kwa Sam, Sam ibn Nuh. Na pia wengine wanaoingiza wanasema katika watu wanaoingia kwenye kabila katika watoto wa Sam ni Mafursi. Baadhi yao wanasema, wengine wanasema hapana, Mafursi hawaingii hapo. Wengine wanaingiza Akrad, Makurdi. Lakini kuwa Mayahudi na Waarabu watoka kwenye mzizi mmoja, wote watoka kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sawa? Lakini hawa wakawa Mayahudi, hawa wakawa Waarabu. Vipi? Maelezo marefu. Kwani kabila naye anazianzisha, lugha naye anazianzisha, maelezo marefu. Ham ndiye amewazaa wengi katika watu weusi wa Afrika na nje ya Afrika. Sawa? Ham ambaye ndio baba wa Nimrod, Namrud. Sawa? Katika uzao wake Kush. Sawa? Put, na mtoto Put. Na wengi katika makabila makubwa makubwa, zile mbari kuu kutoka kwa Ham. Kwa hiyo Waafrika wengi, Wahindi watokana na Ham. Si Wahindi wote, lakini asilimia kubwa ya Wahindi watoka kwa Ham, ni ndugu. Kadhalika Yafith. Yafith ndio uzao wa wazungu wengi, wazungu wa mashariki, wazungu wa magharibi na Waturuki wa kale, Machaina hao na mataifa mengine, pamoja na Yajuj wa Majuj watokana na Yafith. Jafet wanamuita Jafet. Kwa hiyo wale ni katika uzao wa nani? Wa Nuh. Jafet kutoka kwa Nuh alayhi salatu wassalam, wakiwemo Yajuj wa Majuj. Yajuj ni watu, Fahamu habari zao ni ndefu na watu wameishi katika maeneo tofauti tofauti, lakini vita, njaa, majanga mbalimbali kama vile ukame, nini, mafuriko, matetemeko ya ardhi, milipuko ya volkano na vitu kama vinahamisha watu wakawa na sambaa katika maeneo mbalimbali mpaka dunia ikasambaa namna hii, na watu wameathiriwa zaidi na mazingira. Sasa mbona watu wote kutoka mahali pamoja, wengine hawako hivyo, wengine mazingira na vyakula, hali ya hewa ni katika vitu vyenye athari kubwa kwa mwanadamu. Haya ameeleza kwa kirefu sana al-Imam Ibn Khaldun katika mukaddima wake, kwa sababu baadhi ya vitabu au wana wa Israeli wamekusudia makusudi kupotosha. Wao wanahesabu kwamba watu weusi asili yao ni laana. Kwenye Taurati, kwenye Biblia iko hiyo kwamba hii ni laana, wewe kuwa mweusi ni laana. Laana, umelaniwa watoto wa Ham, kwa sababu unazozieleza ziko wamezitaja, lakini si sababu za msingi, ni ubaguzi tu umeuingiza pale. Kwa hiyo kilichotokea, mazingira watu walioishi na vyakula wanavyokula vinasababisha watu kuwa katika hali na ashkali tofauti, na hilo si kwa muda wa miaka 10 wala 40 wala 100 wala 200, ni athari inakwenda kwa muda mrefu, watu wanabadilika. Umefahamu? Na watu wametawanyika katika ulimwengu, hivyo walivyotawanyika kwa kutaka Allah, zikaja lugha tofauti kwa kutaka Allah, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Katika aya na alama za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni watu kutofautiana rangi zao na lugha zao. Hii ni kashani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna lugha nyingi zimekufa zikachipuka lugha nyingine. Lugha zinakufa tu baada ya miaka 2000 lugha hii haipo tena, imekuja lugha nyingine. Unafahamu? Lakini jawabu ni kuwa wana wa Israeli kwa maana Mayahudi na Waarabu ni uzao mmoja na watu wote ni ndugu. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Bas, enyi watu, hakika sisi tumeombeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, kisha tukawawekeni katika mbari kuu tofauti tofauti na makabila ili mjuane, ili mjuane. Tutakuja kueleza siku nyingine mambo ya historia ya watu na nini na lakini ubao huu hautatosha. Sawa? Tutazungumza kidogo kidogo mara kwa mara, tutagusia gusia tu, lakini historia ndefu sana. Inshallah. Sasa Israeli au Irani kwanza? Haya, tosha. Subhanakallahumma wa bihamdik.